Tunamshukuru Mungu, siku ya leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametusaidia twende tukajifunze kuhusu kaunda suti. Kaunda suti ili iwe nzuri, kuna vitu ambavyo vinachangia kaunda suti kuwa nzuri, ila cha kwanza kabisa ni mifuko. Inatakiwa uwe na idea nzuri ya mifuko. Kwa hiyo sasa leo tutaenda kuangalia kipengele cha mfuko kwanza, jinsi unavyoweza kuandaa mfuko wa kaunda suti, kaunda suti iwe quality, iwe nzuri kabisa, mtu akivaa anaonekana kwamba kavaa kaunda suti, kavaa nguo ya heshima, nguo nzuri. Sasa cha kwanza cha kuzingatia, inatakiwa uwe na idea. Idea yako unaweza ukaichora katika daftari ili utakapoanza kuandaa mfuko uwe unaiangalia na kuifuatisha. Au kama hauna idea, umekopi idea kutoka kwenye kaunda suti fulani, kuwa na ile idea hata kwenye picha, ili utakapoendelea uwe na uhakika na kitu unachokifanya. Mfano mimi nimeandaa idea yangu ya kaunda suti, ya mfuko wa kaunda suti hii hapa. Sawa. Sasa tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza mfuko kama huu wa kaunda suti. Hii ni pattern iko plain. Hii ni pattern nyingine ambayo ni hii na hii vinatofautiana ukubwa, lakini hii na hii ni ukubwa ni sawa, ila hapa katikati kuna kama kibelti kimepita, kimkanda kimepita katikati, alafu hapa kuna urembo fulani, alafu hapa patakuwa na kishikizo. Na hapa kifuniko nimekigeuzia kwa nje, nimekifunikia kwa nje. Sawa. Cha pili, inatakiwa ujue vipimo sahihi vya mfuko. Mfuko ili uwe ubalance kati ya upana na urefu, zizidiane nusu inchi. Imezidi sana, zizidiane robo tatu. Kabla ya kwenda kule kwenye kuandaa mfuko, kwenye kuanza kukata, inatakiwa pia uelewe huu mfuko ili uwe na duara kama hili, au ili mifuko yako ifanane, kwa sababu wakati mwingine lazima unaweza ukaweka miwili huku na huku. Inatakiwa uwe na pattern. Pattern utakayoikata round kwa umbo hili hili jinsi lilivyo. Mfano mimi nimeshaandaa pattern yangu hii hapa. Sawa. Hii ni pattern ambayo nimeshaiandaa, upana inchi 5, urefu 5.5. Sawa. Hakikisha unapoandaa pattern una center, una mstari, una alama ya katikati. Hii ni ya muhimu sana, itakupa kubalance mifuko yako na itakupa kubalance, kujua kwamba mfuko wangu ninavyotaka kudesign kipande cha huku kiwe inchi ngapi na kipande cha huku kiwe inchi ngapi. Sasa twende tukakate kulingana na maelezo. Hapa itabidi tu sawazishe kitambaa namna hiyo. Baada ya hapo tunakata kitambaa cha kwanza, kile ambacho kinatakiwa kiwe na plinth. Upana inchi 4.5, 4.5, 4.5. Urefu ili tujiachie tuweke 10 na ngapi? Tuweke 13 hii. Hiki ni kile ambacho kitakuwa tutakiwekea malinda, tutakishonea malinda, ndio hiki. Kisha hiki hapa tunachoenda kukata urefu inchi 7.5, upana inchi 2, na hapa inchi 2. Tunakata namna hiyo.
Kisha tunakata mwenzake na huyu hapa, ambaye huku yeye atalinganishwa tu na huyu. Sawa. Baada ya hapo tunakata kile kitambaa kwa ajili ya urembo kile. Tulisema kitakuwa inchi moja. Kwa hapa nikiweka inchi moja na robo tatu, tuweke inchi mbili, inchi mbili kama hiki kitu. Sawa. Baada ya hapo sasa twende tukashone. Sasa baada ya hapo tunakuja kuanza sasa kushona. Tunaanza na zile prints. Zile prints zitakaa namna hii. Sawa. Kwa hiyo sasa tunaanza kushona kama ifuatavyo. Kwa hiyo tunashona hizo prints namna hiyo. Cha kuzingatia, zingatia unyooshaji na pia makadirio yenye kulingana, distance zilingane na pia ukubwa wa hizo prints vilingane. Kisha baada ya kumaliza tunaenda mezani kwa ajili ya kunyoosha. Tunanyoosha zielekee, ziwe na uelekeo mmoja. Kama ni kulalia, zilalie upande mmoja. Nyoosha vizuri kabisa. Baada ya kunyoosha, bandika stifu kwa kila kipande ambacho kinatakiwa kishonewe mfuko. Vile vipande vyote ambavyo tulivikata kwa ajili ya mfuko vibandike stifu. Stifu ni ile nyepesi, ile stifu laini, ile ambayo inatumika mara nyingi kwa mafundi. Usibandike stifu ya koti au stifu ya belt. Bandika ile stifu ya kawaida nyepesi tu, inatosha. Kisha tengeneza kile kiulembo kwa kukipasi, kinyooshe kabisa vizuri namna hiyo. Baada ya hapo inakuwa hivyo, na hata kama ukizipangilia zinakuwa zinapangika namna hiyo. Kwa hapo, baada ya hapo tunaenda sasa kushona. Kushona, anza kuunganisha cha katikati na kimojawapo cha vile vingine, aidha ni cha prints. Kwa hiyo baada ya kushona iko kimoja na kingine, tuna hakikisha unapima ile inchi moja ambayo tulitaka tuishi ambayo itatakiwa ishonwe kwenye hicho cha katikati. Baada ya kukishona hiko kuunganisha, weka kile kitambaa cha urembo namna hiyo, tunakishona hapo. Baada ya hapo tunalinganisha, kisha tunashona kile kitambaa ambacho ni cha mfuniko, kile kipande cha mfuniko kwa juu ambacho badala ya kupinda, hicho ndicho kitakuwa kimekava pale juu namna hiyo, unakigongea hapo. Baada ya hapo unahakikisha unanyosha vizuri kabisa namna hiyo. Baada ya hapo tunakuja mezani kwa ajili ya kunyosha. Kwa tutanyosha ili kiwe kimenyooka vizuri kabisa, kisha tutaweka ile pattern kwa ajili ya kukunja mfuko namna hiyo. Pia ni vizuri sana kama utatumia kitambaa kwa ajili ya kunyosha kwa juu. Baada ya hapo tunaweka hiyo pattern, linganisha huku na huku, kwa sababu wakati mwingine kitambaa kile kinakuwa kikubwa. Kwa hakikisha unalinganisha vizuri kabisa, kisha unanyoosha, unakandamizia kwa kufuatisha ile pattern namna hiyo. Ni rahisi tu, haina ugumu wowote namna hiyo. Kisha unanyosha vizuri kabisa. Mfuko wetu ndio huo umeshakuwa hivyo. Kisha kwa hiyo baada ya hapo tunatoa ile pattern ambayo tulikandamizia namna hiyo, tunaweka pembeni. Kisha tutaenda kubandika kwa kushonea hapo. Nagongea uzi humo, mfuko wetu unakuwa tayari. Na kuweka kishikizo hapo kama urembo. Basi. Emgo Tailoring tunashona nguo za aina zote za kike na za kiume. Tunashona suti aina zote. Pia tunashona mikoba kwa ajili ya wamama, mikoba aina zote ambazo unazijua wewe. Tunashona pia kofia za aina zote. Tupigie kwa namba 0682654506. Instagram, Facebook ni Emgo Tailoring vivyo hivyo. Karibuni sana, karibuni sana.